Aje kwetu sisi. Mpira ni utaalamu, tunaongea sisi kama makochi, tuna diploma ya mpira, tunaongea kitaaluma. Sasa hiyo kama anaongea mchoma mandazi au mchoma chipsi, anaongea tu, au mchoma chapati anaongea kama anavyotafuna chapati, ndio anavyoongea hivyo, lakini sisi tunaongea kitaaluma. Kwa napenda nimuonye Magori aache mapema, mapema kumvunja Camara nguvu. Kipa lazima urekebishe mipira kama na asimame kama mwenyekiti, ni mtu mkubwa, ana mashabiki wangapi, ana wanachama wangapi ndani ya Simba? Kulia, anapolia sisi tufanyeje? Anatuhamasisha nini anapolia mwenyekiti kama yule? Hataki kulia, ni kutumia akili kama mwenzake injinia anayotumia na wewe tumia hiyo. Basi ni mashindano kwenye soka. Nimetoa maneno makali juu ya viongozi, lakini nawasamehe viongozi. Tulivyokuwa tufanye kwamba kuwaondoa madarakani, tunabadilisha hiyo kauli. Timu imejitahidi, lakini ni tusipake kulaumiana katika hii mechi kupoteza. Kwa hiyo spendi ziende kwenye lawama kwamba watu wengine wanaanza sui kipa, sui hapana. Kipa amecheza vizuri, kacheza kwa uzuri zaidi, kwa kiwango kikubwa. Ile ni bahati mbaya na haikuwa hivi, na bila yule mchezaji wetu kujifunga isingekuzuia. Uliona mwenyewe baada ya yule back wetu kufanya makosa, unaona alienda kuisevu. Tuzungumzie na ile. Kwa hiyo napenda nimuonye Magori aache mapema, mapema kumvunja Camara nguvu. Kipa lazima urekebishe mipira kama yule. Lilikuwa shuti lilikuwa la juu, amejinyosha, bahati mbaya hakujifunga, tumejifunga sisi. Kwa hiyo kusiwepo na lawama. Namuomba sana Christian Magori, na mheshimu, naomba muache Camara na amtake radhi kwa maneno yake, ni hasira ndio amesema, tulikuwa na haki ya kushinda.
Yusuf Mwenda kwenye masuala ya futiboli, lakini utofauti wake yuko hapa Kawe Ukwamani kwenye Kocha Mwenda Rice Store. Mchele kutokea sehemu mbalimbali unapatikana, mchele super kutokea Mbeya unapatikana, mchele super kutokea Morogoro pia unapatikana. Hapa kwa Kocha Mwenda tuna ofa kubwa ambayo ukija hapa kununua debe moja na roba moja na kuendelea, pengine sisi tunaweza kukuchangia kilo 5 za bure kutoka kwa Kocha Yusuf Mwenda Rice Store. Kocha, pengine unataka kuwaambia nini wateja wako ambao wanakuja hapa kwa Yusuf Mwenda Rice Store, kocha, kuja kuchukua mchele super?
Mimi nawakaribisha waje waangalie chakula kizuri, kipo bei nzuri. Tuna michele ya viwango, tuna super, hatuuzi bei kubwa 2800, tuna super 2500, tuna 1800 mpaka 1500 tunapata mchele. Kwa kuanzia hapo ni sample mbalimbali. Mchele wa chini kabisa ni shilingi 1500, 2000, 1600, 1800, 1700 mpaka 3000 tunauza mchele. Hiyo ni super.
Kocha, ukitaka kukupata sasa, mtu anataka aje hapa achukue mchele kwa Kocha Mwenda, anakutafuta kupitia nambari gani?
Afike Kawe Ukwamani, akifika Kawe Ukwamani akiuliza kwa kocha Yusuf Mwenda, hapa tuko na opposite Ukwamani Farmers. Napatikana hapa, namba ya simu 0787 10 60 70. Unakuja Tigo ni 0676 10 60 75. Umenipata coach. Hapa kuna mwarobaini mkubwa, stendi ya kuelekea Mbagala. Zote gari zikishageuza zikiritani kwenda mjini, ndio napatikana hapa barabarani, tunaangaliana na stendi ya mabasi ya kwenda mjini.
Bana, karibuni kwa Kocha Yusuf Mwenda Rice Store hapa Kawe Ukwamani kwa huduma bora. Kocha, tumemaliza swala la Kocha Yusuf Rice Store, tunakuja kwenye kandanda. Kilio chako Dar es Salaam Young Africans asikufunge mara 4 Kakwamba.
Kwenye mpira kuna vitu vitatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Tumepoteza na tumejifunga wenyewe. Bado Young Africa ni bora, lakini hata Simba walionyesha ubora wao, ila na nilikuwa nimetoa maneno makali juu ya viongozi, lakini nawasamehe viongozi. Tulivyokuwa tufanye kwamba kuwaondoa madarakani, tunabadilisha hiyo kauli. Timu imejitahidi, lakini nirudi katika upande wa makochi. Upande kama Mkwara naona hana support kwenye timu sana, hakuna analolifanya. Hakabi bado unamng'ang'ania. Tunamtaka Chasambi asimame, tunamtaka Karabaka asimame pale, lakini bado ana force. Wale ni vijana. Namuona Mtale hata kichwa chake naenda kuona kichwa kimekomaa kile kinaenda kwenye uaraza. Naona age yake imeshamtupa. Kwanza Hakabi ndio maana upande wake inakuwa inavuja sana, Shabalala anashindwa kuhimili upande ule alikuwepo huyu bwana Mtale. Kwa hiyo kwa pamoja Mtale hana faida kwenye timu. Ni mchezaji anayetaka pasiwe pasi. Zile Kwala alikuwa anakimbiza nazo hamna.
Na kama alimtesa Kapombe akiwa timuni kwao ndio kaamua kumchukua, lakini na makochi waangalie upande wa pili, hana support katika timu, hana mchango mkubwa katika timu. Kwa hiyo tuangalie kwa hilo jambo. Kwanza tusimlaumu, tusipake kulaumiana katika hii mechi kupoteza. Kwa hiyo spendi ziende kwenye lawama kwamba watu wengine wanaanza sui kipa, sui hapana. Kipa amecheza vizuri, kacheza kwa uzuri zaidi, kwa kiwango kikubwa. Ile ni bahati mbaya na haikuwa hivi, na bila yule mchezaji wetu kujifunga lisingekuwa goli, lakini umeita kwamba wamechukua pointi 3 na wenyewe wameikubali support, umepigwa mpira mzuri. Yanga ni timu bora, umeona sabu yao. Baada ya sabu yao walihamia golini kwetu. Kwa hiyo ilikuwa ile ni kashikashi mpaka kwenda kujifunga. Kwa hiyo waliongeza spidi, yani waliweka moto wa gesi Yanga. Zile dakika za mwisho ndio zilikuwa vile papachu papachu, tumeweza kujifunga, wameweza kuchukua pointi 3. Kwa hiyo nawapongeza Yanga walivyocheza, hata sisi wachezaji wa Simba nawapongeza, lakini kwenye tukubali matokeo matatu yaliyotokea, na kauli yangu ile naitengua, tukae hivi tujenge timu inayokuja. Kesho kutwa tuna mechi, tukajipange, kesho tuna mechi, tukajipange tufanye mambo mengine, siku ziendelee.
Kocha Mwenda, timu yako inaonekana haiwezi kuhimili ule moto wa gesi walouchochea Yanga. Wamekuja Young Africans, Kagoma akaona pumzi imemwemea akatoka nje. Hivyo hivyo kwa Blaza Kihamza, hivyo hivyo kwa Shomari Kapombe. Timu yako hii inakwenda kwenye michuano ya shirikisho. Kocha, mkikutana na timu ngumu zaidi ya Young Africans mtatoboa kweli na lengo lenu kufuka nusu fainali?
Kwanza hujamtendea haki ya Blaza kumwambia kwamba pumzi imemwishia. Yule alikuwa majeruhi, kacheza kwa kazi, hajaishiwa pumzi. Naomba na wewe utengua hiyo kauli, ile ni mchezo, hawajaishiwa, ni sabu. Haikuna kwamba kilichofanyika ni sabu iliyofanyika. Kocha lazima afanye sabu, timu ilikuwa iko vizuri. Hiyo ni sehemu ya mchezo ulivyotokea. Kwa hiyo haina haja kuanza kulaumiana, mimi nimekubali, ila kocha angalie sana huyu Mutale Joshua, amwangalie sana. Tunataka aanze namtaka Chasambi au Karabaka nafasi. Tuwajaribu wale kwanza tuone wachezaji wapo vijana kama wale. Tuangalie nao upande wa pili.
Kwa hiyo wale wachambuzi wanaosema Chasambi pengine anaweza kuwa na hatari kuliko Mutale, kweli? Maana tumeona SGR katika mechi tofauti tofauti ameshindwa kuonyesha makali yake.
Hamna SGR, hamna kitu. Waliompamba hayo majina ndio walimuita Fred Funga Funga. Mimi sipendi kumsifia mtu. Nataka mtu afanye kazi, watu tupige makofi. Afanye kazi kweli, maji yachome. Sio kwamba yeye maneno ya kulemba ambavyo hakuna kitu anachokifanya. Hakuna mechi yote ameshatufurahisha, ameshapasua. Yeye anataka mpira gani anaocheza? Ule mpira wa kizamani ulishapita, mpira ulikuwa wakina Lunyamila, wakina Kisinda, wakina Ngasa, mpira ulishapitwa na wakati. Hakuna mpira kama ule. Unao nao mimi si ukubali moja kwa moja, si ukubali. Na nampinga moja kwa moja Bwana Joshua Mutale, hapana. Tujaribu wengine.
Jean Charles huwa anaonekana anatetemeka, wanasema ni namba 10 lakini sio mgumu kama Clatous Chota Chama, na mtamkumbuka kweli Chama aliyosababisha hatari kwenu kocha Mwenda.
Hamna kitu kama hicho. Muda wake umeisha. Bado tuna wachezaji, bado watakuja wengine. Hayo mambo ya Chama acha kuyazungumzia. Alikuwa mchezaji wetu kakaa miaka, hatuwezi kumzungumzia. Walikuwepo wakina Emmanuel yuko, walifanya kazi kubwa, wakaondoka vizuri, wako kwenye maisha mengine, na Simba inajua kutafuta wachezaji, watakuja wengine. Hii ni nyakati zao, wako vizuri, wana kiongozi makini zaidi. Kwa hiyo ni makini mdogo tu na mambo madogo tu ya kurekebishika, tukakaa vizuri sawa, na imani Simba itakaa vizuri zaidi na zaidi, mradi tunaangalia pengo lililotokea, tunatoa ushauri, naenda kufanyiwa kazi.
Andiko la kiongozi mtendaji mjumbe katika upande wa bodi ya mwekezaji Bwana Clatous Magoli, andiko lake kuhusu Musa Camara uliliona ni sawa kwa kiongozi kumwandikia Musa Camara ujumbe ule, kama inaonekana Musa Camara kafanya makosa, wengine wamefika mbali na kusema labda Camara kapokea visumni?
Hapana, hilo siwezi kulikubali, ni mapema mno. Je, tukiongelea ile ni ngapi alizosevu, ngapi alizozuia? Uliona mwenyewe baada ya yule back wetu kufanya makosa, unaona alienda kuisevu. Tuzungumzie na ile. Kwa unapenda nimuonye Magoli aache mapema, mapema kumvunja Camara nguvu. Kipa lazima urekebishe mipira kama ile. Lilikuwa shuti lilikuwa la juu, amejinyosha, bahati mbaya hakujifunga, tumejifunga sisi. Kwa hiyo kusiwepo na alama. Namuomba sana Christian Magoli, na mheshimu, naomba muache Camara na amtake radhi kwa maneno yake. Ni hasira ndio amesema tulikuwa na haki ya kushinda. Kaongea kihasira, kaongea kwa uchungu, Lakini Camara na imani naye bado ni mchezaji mzuri, bado ni faida kwetu, bado tumepata jembe kwetu.
Mwalimu Fadlu anasema kikosi chenu bado kinahitaji mabadiliko. Mara waliokuwepo ndani ukiwatoa inakuwa tofauti, kwa sababu waliokuwa nje hawana ubora mzuri zaidi ya waliokuwepo ndani. Kocha kama kocha sasa, kikocha hapa unatizamia ni sehemu gani kwenye kikosi chako hakutakiwi kuwepo na kunatakiwa kuwepo na mabadilisho?
Mimi naona wachezaji wako vizuri, tunapenda tuangalie tena hapo. Namuona kama Mtala ameshafeli mechi zote, tunaomba tumuone Karabaka, tunaomba tumuone Chasambi. Tunataka tuwaone na wao wanafanya nini. Naona Mtala ameshafeli na Mkwala wameshafeli. Kwa sababu Ateba kaingia kwenye mfumo, tumemkubali, ana vitu vya ziada. Kwa hiyo Mtala anatushawishi nini? Tunataka atushawishi, aonyeshe vitu vya ziada. Hana vitu vya ziada, siku zote ndio hivyo kurukaruka, kutoa jasho havitusaidii. Hana athari za kuumiza upinzani, kutunyanyua sisi. Kwa hiyo naomba wengine wajaribiwe vile vile, tuwaangalie uwezo wao basi.
Katika mechi 6 ulizozicheza umeshaangusha alama 5 kocha Mwenda. Bado mbio za ubingwa unaziona kwa Yanga hii ambayo kila kukicha inaonekana inazidi kuimarika?
Hata sisi tunaenda kuimarika. Yanga ilishaimarika toka muda mrefu, imekaa pamoja, combination zao zilishakomaa, zilishashikana, na ndio maana kuna kitu unachokiona mtu, unajua ukikaa na timu pamoja, mchezaji anapokuwa na mpira midfield namba 8 anajua anaidondosha wapi, najua anaidondosha wapi, najua anaipiga wapi. Ile ni maelewano, combination ya muda mrefu Yanga walionayo. Kwa hiyo Simba bado, Simba tuna uslow, tunataka tupige samba iliyo slow. Yanga hawataki kukaa na mpira, kwamba nao wananyosha, wanacheza kwa ushirikiano na kwenda kwa kasi, wanarudi kwa kasi. Sisi bado ile muunganiko hujawa vizuri. Kuna wachezaji wakiwa na mpira, hata Ahoua hakuwa kwenye mfumo wake mzuri, pamoja na Chasambi hawakuonyesha. Kibu Denis alikuwa yuko vizuri, Ateba alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo ni wawili tu nilivyoona kwamba ndio hawajakaa kwenye mfumo vizuri, ila na imani tukihamia upande wa pili, Chasambi na Karabaka wakapewa nafasi hiyo, na imani watafanya vitu vizuri zaidi na zaidi.
Mwenyekiti Murtaza Mangungu alitoka uwanjani akiwa na jazba na akasema madudu yamefanyika. Kweli Ramadhani Kayoko amefanya madudu kocha Yusuf Mwenda,
Katunyima penalty. Katunyima penalty ya wazi. Wazi wazi. Katunyima penalty. Hiyo ni kweli Kayoko.
kawafanya msipate matokeo. Namwambia nini huyu Kayoko ambaye pengine amewanyima matokeo leo, jana, juzi?
Mimi nimezoea na ndio maana tunaita ligi bora ya Afrika, lakini hakuna kocha yote anayeweza, hakuna refari ambaye anaenda kwenye AFCON, hakuna kwenye mashindano yote ya Afrika makubwa, hakuna kocha, hakuna refari wa Tanzania anayokwenda. Kwa hiyo mimi nimezoea marefari wa Tanzania wako kwa ajili ya maslahi yao, wako kwa ajili ya matumbo yao, ndio maana hawapigi hatua, hauchaguliwi kwa sababu mechi kama zile wanaenda FIFA, CAF wanaenda kuiweka na kuifuatilia. Je, vipi huyu amechezea? Wanaokosoa, ndio maana hawawezi ukaitwa katika international kwenda kuchezesha michezo mikubwa ya Afrika, huwezi ukaitwa hata AFCON, hata siku moja huwezi ukaenda. Wewe toa macho ndani ya uwanja huu kama Kobe kabanwa, macho mengi, lakini kwa sababu umeshaweka mlungula unakuwa mkali kuwatisha watu, haisaidii.
Na Milungula kumbe kocha anatembea.
Walikuwa kwa kila kona wanasimama kweli kwa haki. Toa macho, simama kwa haki. Alafu unatoa macho alafu simami kwa haki. Umeweka mlungula una nini kwenye mfuko wako, haisaidii. Hawatapiga hatua. Ni kijana mdogo angetengeneza CV kubwa kwenda Afrika na kwenda duniani mpaka FIFA akachezesha. Wanatoka makochi kutoka Afrika wanakwenda FIFA, lakini yeye haendi, hawezi kwenda.
Kwa hiyo kuna namna unasema Yanga alimpa mzigo kocha Kayoko, akapewa mzigo pale.
Sio kwamba Yanga wao ndio maana hawaitwi katika michezo mikubwa. Kwa nini hawaitwi kwenye Afrika? Kwa nini hawaitwi hata FIFA kushika kibendera? Kwa sababu ni watu wa mlungula, huwezi ukapanda daraja, wale hawana mambo ya ubabishaji. Baada ya game wanakaa kama dabi kama hindi, unatengeneza CV, unasimama haki kwa haki, lakini hufanyi vile. Wakitoka hapa kwenda kuangalia mpira kama unaonyeshwa, unakuta chama cha soka Afrika wanakifuatilia, chama cha makochi, bodi ya ligi Afrika inaangalia sana na nini, hakuna kitu anachofanya. Huyu tukamuita ataenda kutuzalilisha. Ni mtu wa kuweka mlungula mfukoni, basi afai, utaishia hapa hapa kutoa macho kwa Mkapa basi.
Mara baada ya mechi kutamatika, yuko shabiki mmoja wa Simba alisema Young Africans Imeikamata bodi ya ligi na shirikisho la mpira barani Afrika. Pengine ndio maana Yanga wanajinasibu watachukua kombe mara 10 mfululizo, kwa sababu bodi ya ligi na TFF wameikamata, wao ndo wanaitawala. Kweli kocha, Yanga ndo wanatawala bodi ya ligi na TFF?
Hayo ni maneno yao, sina uthibitisho. Mimi nataka kuongea kitu nachokiamini. Hiyo sio, hiyo sina uthibitisho na si kweli. Anapoikamata na wewe uko wapi? Wana mwekezaji na wewe una mwekezaji. Unapojua kupiga hivi na wewe pindua hivi, basi ni mashindano ya soka. Ana mbinu gani? Na wewe fanya mbinu. Fanya mbinu za mchezo. Soka ni ujanja. Soka lazima uwe na mbinu. Kwa mwenzako anapofanya hivi ukaangalia kwa nini niendelee kuteseka. Na wewe fanya hivi. Ni utaalamu. Simba na Yanga ni Kurwa na Doto. Kwa Doto akifanya hivi na wewe Kurwa pindua hivi. Ni ujanja uliopo. Fanya maamuzi yanayostahili basi.
Mechi zilizopita hasa ile mechi ya 5-1, kocha, kulikuwepo kuna maneno labda Aishi Manula, Henock Inonga amepewa sumni. Lakini kwa nini imekuwepo mechi hii ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans wanasema Camara eti kapewa vijisumni kwa sababu mpira ulikuwa unaenda nje, kauchukua kauleta ndani? Kocha, unawaambiaje? Na ni kweli Camara unahisi amepewa sumni?
Hamna kitu kama hicho. Hao ni watu wasiojua mpira. Hao wanaongea tu kama wanavyoongea, hawana ushahidi. Mbona kaokoa nyingi? Kama ile asingeitokea kwa kasi kama ile sawa. Kaokoa nyingi zaidi ya ile ni kawaida tu. Huwezi kila mpira unaopigwa kama vile kuna mipira na katiki inaingia ndani. Kwa alienda kuhakiki. Lazima uhakiki. Kwa sababu huwezi ukageuka kuangalia kwamba ni mpira unaenda nje. Ile ilikuwa ni hakiki, ndio maana tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo isilete maneno kwa Camara, wasimvunje miguu, bado tunamkubali kama aende kuperform, aendelee vizuri, kajitahidi, kacheza vizuri. Full stop.
Unamwambia nini sasa yule Magoli aliyoandika andiko lake kama anawachanganya mashabiki wa Simba?
Hapana, kaongea kwa hasira lakini sio kweli. Kwa hiyo namuomba muombe radhi, afute ile clip, asaishe vingine kwamba Camara is good, kwamba yuko sawa sawa.
Michezo ijayo kocha ni michezo migumu. Una mchezo na Prison kesho, una mchezo na Namungo kocha. Unaona kweli unakwenda kuvuna alama kama wachezaji wanakuwa wamepata kitete kocha?
Hapana, utavuna kutoka kawaida. Hii game ilikuwa ni kubwa, game ni tafu na Yanga ni kubwa. Yanga imecheza na timu kubwa ikaonyesha ukubwa wao. Kama vijana kwenda kumbana mpaka kujifunga sisi, kwa hiyo ni ukubwa, na Simba ilionyesha ukubwa. Kwa sababu Yanga nimeifuatilia imecheza na Mamelodi mechi mbili ikaonyesha ukubwa, ikacheza na timu kutoka Bundesliga Germany ikaonyesha ukubwa. Kwa hiyo Simba iko vizuri mpaka kwenda kuachia pointi 3 kwa Yanga zidi ya kujifunga wenyewe. Umeonyesha nao ukubwa. Kama wangepigwa bao 3 zingekuwa ni matatizo sana.
Kaka kocha Yusuf Mwenda, sasa kuna hili linalosema marefa watoke nchi watoke nchi jirani ama watoke nje ya bara la Afrika waje kuchezesha mechi hii, kwa sababu wanaona Young Africans na Simba kuna kama kubebwa ndani yake. Wafanye kama wanavyofanya Misri, dabi ya Misri, dabi ya Cairo kwa maana ya Al Ahly na Zamalek. Kocha anabidi atoke sehemu nyingine refa ili aamue huu mchezo. Ni kweli kocha, hiyo inafaa?
Hamna kitu kama hicho, ni ya kawaida tu, tuaminiane, tucheze mpira. Mimi naona ni ya kawaida tu, sio kwamba ni kubwa sana, ni watu wenyewe tu wenyewe kama marefa wenyewe wanashushia hadhi zao. Mimi naona ni kawaida, wala siwezi kupaniki kwamba hiki na hiki, ni kawaida tu, tuendelee na mpira.
Kocha, mwenyekiti Murtaza Mangungu alitoka na kusema kwamba madudu yanaendelea. Ni sahihi yeye kulaumu madudu ama Simba litabidi wajipange kivyao nao?
Tujipange, si mwenyekiti ana nafasi ya kujipanga na kaongea akatoa ushahidi. Yeye ni mkubwa, tumemchagua kwa kura, anawakilisha wanachama na mashabiki. Ndio sisi tunapoanza naye atuthibitishie na asimame kama mwenyekiti. Ni mtu mkubwa, ana mashabiki wangapi, ana wanachama wangapi ndani ya Simba. Aitishe mkutano na awaambie, atamke, na mwenyewe ana nguvu, sura mwekezaji. Kwa akifanya mwenzako hivi nawe fanya hivi, asisake kulia. Anapolia sisi tufanyeje? Anatuhamasisha nini anapolia mwenyekiti kama yule? Hataki kulia, ni kutumia akili kama mwenzake injinia anayotumia na wewe tumia hiyo. Basi ni mashindano kwenye soka.
Unamwambia nini sasa mwekezaji wa upande wenu Mohamed Gulam Abbas the Rich Mo?
Mimi ni mwakilishi wangu nayemtambua ni Mangungu ambaye amechaguliwa, ndio ataongea naye, asilalamike.
Kwa hiyo hutaki kuona Mangungu analalamika.
Alalamike nini? Fanya maamuzi tuone. Umeona maji makubwa yanakushinda, jiuzuru. Jamani mimi siwezi, Simba inaonewa. Jiuzuru waje wengine.
Sasa kocha, Mangungu akijiuzulu si zahama tena hii?
Zahama ni nini? Alikuta na ataondoka. Wamepita wangapi? Simba iko pale pale. Kama unaona hivi unafanya hivi, achia kulinda heshima yako, aje mwingine ataweza kutuvusha.
Kocha, kwa hiyo roho yako ni nyeupe kufungwa na mtani wako mara 4 mfululizo.
Kama umesimama Maxi Mpia Nzengeli yule yule anaendelea kuwa bora katika hizi mechi nne. Kweli kocha, huna hata cha kufanya hapa, pengine sehemu Simba inabidi iboreshwe, sio kawaida ya Simba lunyasi.
Simba hii ndio tumepiga kelele wakaondolewa watu wazee, sasa na bado tunapiga kelele kwamba kuna wachezaji wapo tunataka tuwajaribu. Wapo wale ndio bani kawataja wakina Chasambi, wakina Karabaka nao wajaribu. Wapo wachezaji. Kwa hiyo tuwajaribu sana vijana wale, tuachane na watu wengine wakubwa, tumtafutie beki mbili, tumtafutie beki tatu ingawaje wamejitahidi, lakini tuwatafutie vijana wa kukaba. Yanga mapenyo yao ni pembeni. Simba tulibana uwanja, wao wakatanua uwanja kumtumia mtu wa pembeni 11 na 7. Sisi tukao tumeingia ndani. Na yote hiyo ni uoga kwa beki zetu, zinapenda kubana kwa sababu haziwezi kukimbia. Shabaha hana mbio, Kapombe hana mbio, anakimbia nafasi yake anakuja ndani. Sasa Yanga wakatumia mwanya ule kutusumbua. Unanielewa hivi? Hizi antena za pembeni, right wing, left wing, lazima zitanue. Sasa wao wakaingia hivi, wakaachia gap. Ukiangalia mipira mikubwa ilikuwa inapigwa kwa 11, inapigwa kibendera cha huku, unakuta wako kazi. Kwa beki wakati wanatoka kati kwenda kuwadhibiti wale. Kwa hiyo wakisimamia pale ikawepo makini. Kwa hiyo utakuwa mpira mzuri tu.
Kocha, nimesikia mtu anasema yule Mutale ni bora ya Saido Ntibazonkiza na ni mchambuzi. Ni kweli? Sasa wewe kocha, wanasema ni bora kungekuwepo na yule Saido mliokuwa mnamuona kibabu, na wewe ulisema ni mzee yule.
Alishaishia yule. Sitaki kumuongelea mchezaji kama yule, alishaisha na akaondoka Simba. Na muongelea wa nini? Saido alishaondoka, tulishamchoka, mimi mwenyewe ndio nilisimama kuondolewa. Sasa niseme kwamba afadhali tunao wengine tumewaleta wakina Chasambi, wakina Karabaka. Tuangalie tulioleta, lakini tusimuongelee mchezaji aliyekwenda. Mtu ameshakufa unaenda kwa mganga ikusaidie nini? Tuongelee waliopo, tuangalie. Lakini huyo alishaondoka Simba haina faida.
Kuna kipindi cha redio hapa kinasema yule Che Fondoh Malone ni bora kuliko Joash Achieng Onyango. Yaani Onyango angezima vizuri kuliko Che Malone, ana makosa mengi.
Huyo akili yake sio nzuri. Akili yake imejaa wadudu kichwani. Che Malone ni jembe linaingia na linafanya kazi. Huyo anaongea habari hiyo haujui mpira, aje kwetu sisi. Mpira ni utaalamu. Tunaongea sisi kama makochi, tuna diploma ya mpira. Tunaongea kitaaluma. Sasa huyo kama anaongea mchoma mandazi au mchoma chipsi, anaongea tu, au mchoma chapati, anaongea kama anavyotafuna chapati, ndio anavyoongea hivyo, lakini sisi tunaongea kitaaluma.
Kocha, unaamini kuna wachambuzi hapo kwenye vipindi vya redio na ma TV hapa Tanzania taaluma yao ndogo ni wao ambao wanamfananisha Che Fondoh Malone na Joash Achieng Onyango?
Kwanza ni nani? Sijamuona huyo.
Uko mchambuzi uko kwenye kipindi.
Akili yake sio nzuri, chizi. Mpelekea habari huyo chizi anayemfananisha Che Malone na Onyango. Yule babu umri kama mimi.
Kocha, kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wengine wamekata tamaa, na unamwambia nini msemaji wenu Ahmed Ally, naye ameonekana kama kusema chochote kinachotokea kitokee, sisi tumezoea kudhulumiwa, Mungu atawahukumu. Yaani Ahmed naye anasema Simba kama imefanyiwa umafia.
Hapana, sisi haya anaongea hivyo si nani, ni kawaida tu kwamba nani hii itakwenda itakaa sawa. Tumefungwa mara ya 4, tumepoteza mbele ya Yanga. Nafikiri tujiandae na mara ya 5. Ni mkocha tunaye, tumwamini, timu icheze mpira wa kasi, ni vijana waache kukaa nao, wacheze kama yani ni kugusa kuachia, kugusa kuachia, kunyosha. Basi ni marekebisho madogo niliyoyaona ambayo yapo, na enzeni tukiendelea hivi naona kocha huyu atakuja tumtimue.
Kocha, mumtimue tena kati Fadlu ana project ya muda mrefu, mumtimue vipi tena kocha?
Nimemuona sio mkali, anapenda kuangalia hata wale wachezaji unavyokosea. Kama kuanzia siku ya Coastal niliona walipoingia slow, nikamwambia hii tatizo lipo. Mchezaji asicheze kama anavyotaka yeye, asiwe mkali kupiga kelele, awe mkali kuwafokea. Mfumo aliowapa wacheze ule mfumo ule ule, kugusa, achia, kunyosha. Kwa nini hawa wanaong'ang'ania mpira bado wanakuwa na nafasi ya kucheza? Nimemwona Kibu Dennis karekebisha, kwa wajifunze nao kurekebisha. Gusa, achia, nyosha, icheze kitimu, isicheze kwanza mpira slow, wacheze kwa kasi zaidi, waongeze kasi, basi kwa mchezo ule tutafanikiwa.
Akiendelea hivi hivi pengine anaweza akatimuliwa. Mashabiki wa Simba wanataka pila lunyasi litembee.
Spidi, mpira wa sasa ni spidi, spidi, kasi, basi aangalie hiyo spidi, kasi, hakuna nao nao, hatutaki hiyo. Timu ifungue uwanja, timu isibane uwanja. Simba timu ya kufungua uwanja, wafungue uwanja, zipigwe pasi.
Kocha, kwenye kipindi cha michezo ili mpate matokeo kwa urahisi, pengine Digi ndio shida ya nyie Simba kupata matokeo akiwa langoni. Kocha, kweli Simba wamechezesha shere ili Digi Apate vijisumni aachie mechi. Na Digia anasema taarifa zilizosemwa leo kwenye kipindi cha michezo, Digia akaenda kumwambia Engineer Hersi kwamba Simba amenipa sumni ili nifungishe Young Africa.
Hayo ni maneno ya kwenye kanga yapo, mimi siyafuatilii mimi kama coach. Sio hayo maneno ya barabarazi waga simo. Hayana msaada. Maneno kama upepo mimi waga staki. Naongea kitu point, naongea kitu kwa kufundisha jamii, naongea kitu kwa msaada wa jamii wapenda soka. Lakini maneno kaongea nani? Hao watu wa kutengeneza maneno.
Wachambuzi kocha.
Hao ni wachambuzi uchwara, watengeneza maneno, watengeneza sentensi, hazina maana, hazina mashiko. Hazisaidii soka. Tuzungumze vitu vya kusaidia soka, sio kuzungumza kama comedy.
Kocha, tumemwona Leonel Ateba, mmoja striker ambaye pia anategemewa na kikosi cha Simba. Kwenye Kariakoo Derby alipata nafasi moja lakini hakufanikiwa kuweka kama mtaalamu wa soka, mwalimu kabisa. Una nini la kumshauri Leonel Ateba kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ni striker ambaye anategemewa na Simba Sports Club hivi sasa pale mbele?
Yule ni mchezaji, Simba imepata mchezaji mzuri mzuri na anajituma na nguvu, ana vigezo vyote, anapindua, anapiga. Pale amepungua mwenzake, Ahoua alizingua. Kama angekuwa na mtu sahihi mzuri ingekuwa vizuri. Anajituma zaidi, ana nguvu, anajua kugeuka, anajua kupiga. Kwa hiyo alipungukiwa na nafasi. Kibu Denis anatokea pembeni. Kwa hiyo pale inatakiwa watu wawili wawepo pacha na spidi kama yeye. Kwa akiwa amebanwa pale mtu huyo akawa anajificha. Ahoua ni mtu wa slow. Kwa hiyo hakuwa na maamuzi sahihi. Jana game ilimshinda, lakini Ateba ni mchezaji sahihi ndani ya klabu ya Simba. Ni forward mzuri Tanzania mpaka sasa hakuna mchezaji naweza nikamfananisha na Ateba katika forward walioko ndani ya Simba Yanga. Ateba is best, is number one.
Kevin Kigili ni replacement sahihi ya Shomari Kapombe.
Ni mambo madogo madogo, ni sahihi. Anashindwa kukunja mipira lakini anajua kukaba. Bado anauoga kama Kagoma, bado kama dabi zinakuwa zinawashinda game kubwa kama hizi zinawachanganya tu. Lakini nadhani watakaa vizuri zaidi. Na watu waweze kucheza wale ni kuwaondosha wale, ili mkongwe atoke kabisa moja kwa moja aweze kucheza. Akikaa na mkongwe hataweza kucheza, akiwa na Kapombe yote kwamba wagombee namba hataweza kucheza. Hayo tu.
Kwa nini kocha?
Hayo ni kwa nini najua baadaye siku nyingine utanifuata nitakwambia.
Shukrani kocha.
Asante.